Kama watakuwa wameenda huko, tukienda kufeli sawa, tukifeli huko tutakuja kukutana ndani huko kwenye vikao vyetu vya ndani. Bana, waondoe hao wanasheria hawa. Tumekwenda kufeli, waondoe hao. Tutakapokuwa tumekosa matokeo kule, basi kutakuwa kuna haja ya kufanya mabadiliko ya wanasheria ambao wanatuongoza. Watakuwa uwezo wao ni mdogo. Lakini kama endapo tutakwenda kushinda kule, umenielewa, basi kutakuwa nitatamani sana kuona wakiwaacha hawa wanasheria, kwa sababu tayari tulikuwa tuna mwanasheria mmoja, lakini wameongeza wanasheria mpaka kufikia watano. Kwa hiyo nitakuwa na imani na lile jopo la wale wanasheria.
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media. Kama ambavyo mnafahamu, siku zote tunawaletea habari njema na nzuri kila wakati kuhakikisha kwamba mnaendelea kuifuatilia vizuri michezo ya mpira miguu, na kumbuka masuala mbalimbali ambayo yanaleta utata, ukipitia Like Media basi unapata ufafanuzi wa kutosha sana. Lakini bahati nzuri nimetembea kwa wanasheria, wataalamu mbalimbali wa michezo kuhusiana na swala la CAS. Wamezungumza na mitazamo yao, lakini hatukufika kwa wanachama wa klabu ya Yanga tuone mitazamo yao. Na hapa nimemtafuta shabiki kindakindaki wa Yanga, almaarufu kama Kizinga, Kizinga Yanga, bila shaka anaitwa Kizinga Yanga. Kwa mashabiki wa Yanga lazima wawepo na Yanga mbele. Kama ni Godi anaitwa Godi Yanga, kama mwalimu mwalimu Yanga, kama ni nani ni Yanga, na huyu ni Kizinga Yanga. Bwana shwari
Shwari bwana, mi Kizinga JR, yes, ni kapteni wa mashabiki wote. Pale kwenye ile Yanga mimi sikuweka. Mimi ni Kizinga JR, Kapteni wa mashabiki wote.
captain. Wewe captain wa mashabiki na captain vipi yani?
Mimi nipo kwa ajili ya kusimamia haki na haki zote za shabiki. Shabiki anatakiwa alindwe, shabiki hatakiwi kupigwa, shabiki pia ana maoni yake, shabiki naye ni mtu wa thamani sana, anatakiwa alindwe. Kwa hiyo pale ambapo inadhulumika haki ya shabiki, lazima tusimame tupaze sauti kama tulivyopaza sauti kwenye mchezo wa tarehe 8. Wako mashabiki mbalimbali wametoka katika mikoa mbalimbali kuja hapa. Kwa hiyo nilisimama kama kapteni wao kupaza sauti kwa kile ambacho hawakutendewa haki. Hatukuwaona viongozi wote kujitokeza kuwaomba radhi wale wote waliotoka mbali. Shabiki wa hapa hata usipomwomba radhi hakuna shida, sababu shabiki wa hapa anatumia shilingi 600, 700, 800 kufika Benjamin Mkapa. Lakini shabiki aliyetumia maelfu na maelfu, kuna wengine wametumia 500,000, 600, 300,000, maradhi ya kukaa hapa kusubiri mchezo, waliathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa pia najitahidi sana kuhakikisha amani na kuwepo baina ya mashabiki ya hizi timu mbili, sababu kumekuwa kuna shida zinatokea. Kuna shabiki mmoja alimpiga shabiki wa Yanga kwenye mechi ya Azam na Simba. Yule shabiki alivyompiga shabiki wa Simba kumpiga shabiki wa Yanga, kesho yake yule bwana shabiki wa Yanga alikwenda kumchukulia hatua za kisheria, kuchukua rabii, shabiki wa Simba akawekwa ndani. Nilivyopata taarifa haraka iwezekanavyo, nilimtafuta yule bwana mdogo anaitwa Chief, umenielewa bwana, mzee wa fact. Nilimtafuta haraka nikishirikiana na wenzangu, mashabiki wenzangu, tulikwenda mpaka pale polisi kwa ajili ya kwenda kumtoa. Nilimwambia tunataka umtoe shabiki wa Simba haraka iwezekanavyo. Akasema nimewaelewa kapteni, nimekusikia. Tukaenda, nakumbuka tulikwenda mpaka na GB 64 na watu kibao, kina Baraka Yanga, kina Mandala, tulishirikiana kwa pamoja, tulikwenda pale polisi Chang'ombe, tukaenda kumtoa, tukashauriana visijirudie hivi vitendo, na tunaendelea kuambia mashabiki popote walipo, wewe ni shabiki wa Simba, timu yako imefanya vibaya, basi usichukue hatua na usichukulie sheria mkononi, yavumilie maumivu yako, jaribu uondoke. Kama unajijua una hasira kali, unaweza ukajikuta huko jela, basi mchezo ukimalizika nenda nyumbani. Shabiki mwenye haki ya kuzungumza au mwenye kutoa maoni yake anazungumza kwenye chombo cha habari. Kuna utani wa Simba na Yanga, acha jipapatue, amtanie shabiki wa Simba kwa kupoteza, amtanie shabiki wa Yanga kwa kupoteza. Usitumie hasira zako kwenda kumtaka kumjeruhi, ni makosa kisheria, unaweza ukafungwa, ukapoteza familia yako, ukaiathiri familia yako. Kwa hiyo hatushauri vitendo kama hivyo.
Hongera sana bwana. Hapa nilikuwa nazungumza na captain. Nadhani captain nimemwelewa vizuri kama ni mtu ambaye anaweka mambo sawa pale ambapo mambo yanakuwa hayako sawa sawa. Bwana, hongera sana. Na bila shaka umesikia swala la CAS ambalo Yanga viongozi wako kwa kupitia wanasheria wamepeleka malalamiko CAS. Hii umeipata hii eh?
Ya, nimeipata taarifa, nilikuwa ninayo, lakini sikuwa naamini sana kama kweli wamekwenda CAS. Lakini mara baada ya kuona barua imejibiwa kwamba wameipokea na wametoa siku 10, basi ndo nikaamini kweli viongozi wetu walifanya hivyo, walipeleka malalamiko. Sababu za kupeleka malalamiko Ni baada ya kuona kwamba haki haikutendeka. Wameona kwamba haki kwa upande wetu haikutendeka, wameona walisogeze mbele. Lakini wamelisogeza mbele, tunasubiri tuone. Naamini watakuwa wamejiridhisha katika kikao chao cha wanasheria, kwa sababu tayari wameongeza wanasheria, wamekuwa watano. Kwa hiyo naamini watakuwa wamejiridhisha katika lile mpaka kufikia hatua ya kupeleka kule. Mengi watakuwa wamejiuliza, je, tunakwenda huku kulipeleka ili uhakika wa ushindi upo? Ni swali tutakuwa wamejiuliza.
Hata wewe mwenyewe unajiuliza pia. Wewe mwenyewe unajiuliza.
Yani wao sasa wanasheria, kwa sababu tayari wamekuwa na wanasheria, lazima wajiulize, tunalipeleka hili, kuna athari za kupeleka na kuna faida za kupeleka, endapo tutakuwa tumeshinda na endapo tutakuwa tumeshindwa. Lakini mimi naamini wao kulitoa hapa kulipeleka kule ni kwa sababu tu ya kutaka haki, na kubwa zaidi ni kwa kuwa tu imani na kile chombo hawana imani nacho, kwa sababu wamekuwa wakitoa malalamiko dhidi ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi wamekuwa hawatendi haki, wamekuwa hawako sawa. Kwa hiyo ni haki wao kupinga maamuzi na kuamini kile chombo kinachotuongoza, kwa sababu hata wakisema kesi waipeleke bodi ya ligi, ina maana kule ambako huna imani nako huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo wameona ni vyema wakitoe hapa walipeleke huko kwenye chombo kikubwa cha usuluhishi kwa lengo la kutafuta kupata matokeo, kwa lengo la kwenda kupata haki yao. Umeelewa? Mimi niseme kitu kimoja. Kulipeleka hili jambo kule kunaweza kukawa kuna faida kwa upande wetu sisi wa Tanzania, kwa upande wa mpira wetu. Kwenda kule, Yanga ikishinda hiyo kesi, ina maana moja kwa moja viongozi wetu tuliokuwa nao wanatakiwa kujitathmini kwamba wanahitaji kuongoza mpira, sio kuongoza mapenzi yetu na mahaba yetu katika kuwakumbatia watu. Kwa sababu ukiwa ni kiongozi wa mpira unashindwa kuzitumia sheria na kanuni za mpira ambazo tumezitengeneza wenyewe, ukaingiza mapenzi na mahaba kwa msaada wa vitu vingine kuwasaidia watu wengine, wewe sio mtu wa mpira, utufai, unatakiwa utupishe. Kwa hiyo athari zote hizi kama Yanga akishinda, ina maana tayari ni doa kubwa limeingia kwa bodi ya ligi, ni doa kubwa limeingia kwa TFF. Kwa hiyo wanatakiwa wajitathmini kwamba wanatakiwa waangalie kwamba hichi kitu kisije kikajirudia tena. Na je, tena Yanga ikija ikipoteza, yani isiposhinda, bado pia tena kuna kitu cha kujifunza na kuangalia kwa nini tuwe tunakwenda kule halafu hatushindi.
Wewe umejiuliza kitu gani? Mfano kama Yanga wakishindwa, manake pia kuna gharama hapo, manake Yanga itabidi walipe magharama makubwa sana, mamilioni ya kibao. Watamlipa Simba, atamlipa bodi ya ligi, atamlipa TFF, gharama ambazo wametumia kwa wanasheria na uendeshaji wa kesi huko CAS. Umefikiria hilo jambo kwamba pengine Yanga waweza kaingia kwenye mtego ambao unaweza kusababisha baadaye wakajifilisi wenyewe?
Hasifikirii kuingia kwenye mtego, kwa sababu huwezi kwenda mahakamani, huwezi kwenda polisi kama hujakutwa na jambo. Kwa hiyo lile jambo lililowakuta, lile jambo lililotukuta sisi ndio linafanya kwenda kule mbele, kwa kuwa imani na hapa mwanzo hakuna imani, na uzuiliwi kwenda katika kutafuta haki yako mbele kule. Hakuna kizuizi hapa katikati. Kwa hiyo kwangu mimi sifikirii kama endapo Yanga atakuwa amepoteza kule athari kubwa itakayokuwa imetokea, ila nitafikiria kwamba tutakapokuwa tumekosa matokeo kule, basi kutakuwa kuna haja ya kufanya mabadiliko ya wanasheria ambao wanatuongoza, watakuwa uwezo wao ni mdogo. Lakini kama endapo tutakwenda kushinda kule, umenielewa, basi kutakuwa nitatamani sana kuona wakiwaacha hawa wanasheria, kwa sababu tayari tulikuwa tuna mwanasheria mmoja, lakini wameongeza wanasheria mpaka kufikia watano. Kwa hiyo nitakuwa na imani na lile jopo la wale wanasheria, na kama tutakuwa tumeanguka, basi jopo lile lote wale wanasheria watakuwa hawatufai. Ni wakati sahihi tumekwenda huko, basi twende tukashinde kweli. Kikao cha majadiliano ya kuzitafuta haki zetu kiwe cha kweli, na twende tukashinde kule, kwa sababu tunaweza tukatumia gharama kubwa alafu baadaye tusije tukapata kitu. Si umeelewa?
Kizinga, wewe kama mwanachama wa klabu ya Yanga, kuna maswali ambayo hujajiuliza kuhusiana na hatua ambazo zimeenda kule. Ni wanasheria wa Yanga ambao nawaamini ndio, lakini hujajiuliza maswali ya kawaida kwamba hivi wamepima vigezo gani vya kwamba wanatakiwa kwenda, kwa sababu mechi itakiwa icheze tarehe 8 mpaka tarehe 17 ndo wanapeleka barua kule kwa maana ya CAS. Maanake hapa katikati wamejitathmini vya kutosha kwamba hii kesi tunaweza tukashinda, si ndio?
Ujawa na maswali mengine yoyote kuhusiana na procedure za kwenda kufungua kesi CAS, kwamba pengine inawezekana labda ameziruka, manake CAS wanapokea kwa maana ya kesi ambayo tayari ishajadiliwa. Hujafikiria hicho kitu?
Mimi sijafikiria sana huko. Nilichokuwa nakifikiria mimi ni kutokana na kile ambacho kimetokea. Kile ambacho kimetokea ni kitendo ambacho kimehuzunishwa na watu wote wa mpira. Ni kitendo ambacho hata wewe nadhani mtangazaji haujakifurahia kwa sababu tayari ulikuwa umeshajipanga kwa ajili ya mechi. Lakini kile kilichotokea sidhani kama wewe unaweza ukakubaliana nacho kwamba sababu ya Simba kuzuiliwa kwenda kuiendea haki yake ya kikanuni kwamba inaweza ikawa ni sababu ya kwenda kuzuia ule mchezo usichezwe. Hapana, si kweli. Huwezi kuniambia kulikuwa kuna viashiria vya rushwa ikiwa pale kulikuwa kuna jeshi la ulinzi na usalama katika maeneo yale. Siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu kulikuwa kuna shida gani? Ukitoa taarifa na kwenda kucheza na kuja kufanya mazoezi na kuja kuiendea haki yangu ya kikanuni, kulikuwa kuna shida gani wewe usitoe? Kumbuka ule ni uwanja wa serikali, unalindwa na watu, uko chini ya mikono ya watu. Je, kama hawa mliowaleta hawapo kwenye mpango wa kwenda kufanya mazoezi? Kama hawa mliowaleta ni wahalifu? Kwa hiyo lazima ili kuiendea haki yako, lazima wewe utoe taarifa ili ukatekelezewe haki yako ya kikanuni. Lakini kwa sababu hawakufanya hivyo, wao wanakuwa ni sehemu ya tatizo. Kwa hiyo Simba ni sehemu ya tatizo kubwa la kuvurugika ule mchezo na kutupeleka mpaka sasa hivi. Mimi nafikiri sasa hizi tungekuwa tunazungumzia mambo ya mustakabali wa nchi, michezo ya nchi, tusingekuwa tena na hii episode. Lakini wamesababisha wao. Kwa hiyo kuna wakati lazima mtu ujitoe. Unaelewa? Kuna wakati lazima mtu ufanye jambo ujitoe kwa ajili ya manufaa ya mpira wa nchi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wao kwenda kule, kama watakuwa wameshinda, basi itakuwa ni faida kubwa kwa manufaa ya mpira wetu wa nchi yetu, kwa sababu tayari hatutakuja kuona vitendo hivi vinajirudia. Na mimi natamani sana viongozi wa Yanga wafanye jambo lililokuwa kubwa kwa maslahi ya mpira wa nchi yetu, ili hata siku nyingine na vizazi vitakavyokuja isije kajitokeza tena swala la kuahirisha mechi.
Ila sasa wakishindwa ndo hapo kuna shida.
Kama wakishindwa sisi tutayapokea matokeo, kwa sababu unapopeleka kesi mahakamani kuna vitu viwili shehe, kuna kushinda na kushindwa.
Ina maana kila siku ni kupigwa tu.
Mahakamani hakuna sare. Ushawahi kusikia mahakamani kuna sare? Hakuna sare mahakamani. Mahakamani ni kushindwa na kushinda basi. Kwa hiyo hii kesi inavyokwenda kule, labda huenda watumie njia nyingine, lakini kule hakuna rushwa akaweza kukufavor kwa kitu chochote. Kule hakuna bodi ya ligi, kule hakuna TFF, kule wanaenda kusimamia haki, na wao wametoa siku 10 wakafanya uchunguzi. Wao wametoa siku 10 Simba apeleke TFF, bodi ya ligi naye apeleke. Kwa hiyo pale watakwenda kuchanganua, wataangalia sheria zinasema nini, watakwenda kuziangalia kanuni zinazotumika katika mpira wa Tanzania, watakwenda kuangalia sheria za FIFA zinasemaje. Endapo utazuiliwa wewe kufanya mazoezi, sheria ya FIFA inasemaje? Kipigwe kisipigwe? Kanuni za ndani ya ligi zinasemaje? Kipigwe kisipigwe? Sababu kanuni za ndani ya ligi zinasema ukinizuia mimi kufanya mazoezi kuna adhabu. Miongoni mwa adhabu ni faini ambayo unatakiwa utoe 500,000 mpaka milioni 1-2, si ndio? Hasa kama wewe umesema hupeleki timu uwanjani, chanzo kimeanzia hapa. Nini kinakufanya wewe usipeleke timu? Sababu ya msingi ni ipi? Unasema kuna umvunjifu wa amani. Jeshi la polisi lilikuwa pale, nenda kafanye mareview ya vile vitu uangalie. Jeshi la polisi wamejaa pale. Nini maana ya kuwa na jeshi la polisi? Jeshi la polisi linapofika, kwanza nimpongeze tu Kamanda Muliro, fanya kazi kubwa sana. Ni kiasi gani wanaonyesha kwamba askari wake hawalali. Limetokea tu ghafla pale askari wamejaa hivi kibao. Amani ipo hapo, sio kwamba amani hakuna.
Hivi huoni kama Yanga wamedharau bodi ya ligi kwenda kufungua kesi wakati uchunguzi unaendelea?
Unaposema hatuna imani na hichi chombo, ina maana wewe hata heshimu kukiheshimu kile chombo utakiwa kukiheshimu. Na kuuliza wewe swali, kama rais wa mpira mwenyewe amekosa heshima kwa watu wake hawa, wewe unategemea uheshimiwe? Bodi ya ligi kama wamekosa adabu kwa watu wake hawa ambao wanawapa kula niseme, wewe unategemea uheshimiwe?
Waambie chochote wana Yanga sasa tumalize.
Kitu ambacho naweza nikawaambia wana Yanga, popote ulipo, ni wakati wa wewe sasa kutoka kwenye ushabiki na kwenda kwenye uwanachama. Kata kadi yako, jipatie kadi yako, uwe mwanachama. Alafu kama wewe una kadi, basi nenda kalipie kama hujalipia. Ni kitu kikubwa sana. Alafu kitu kingine cha mwisho, kuwa na imani na kiongozi uliyemchagua.
Hata kama kifeli mara 100.
Hata kama kifeli mara 100 umemchagua wewe, atakufelisha yeye, basi sawa tu. Mimi nakwambiaje, kwa mimi binafsi na imani na viongozi niliokuwa nao.
Kama watakuwa wameenda huko, tukienda kufeli, sawa, tukifeli huko tutakuja kukutana ndani huko kwenye vikao vyetu vya ndani. Bana, waondoe hao wanasheria hawa. Tumekwenda kufeli, waondoe hao. Tukishinda tuwaambia ongeza wengine. Tusishindwe tena kesi nyingine kule.
Bwana, huyo ni Kizinga, tuko tumaliza naye kupiga naye story kuhusiana na kile kinachoendelea saizi kwenye CAS. Yeye anasema wanasheria wakishindwa tu piga chini, maisha mengine yaendelea. Asante sana Kizinga.
Asante sana.